Hakuna anayejua kuhusu ukweli, ila ukweli upo ndani ya moyo wangu. Haya maisha yanarudi kama mzimu. Nimekimbia lakini bado yananifuata. Nasu, sijui kama nitaweza kukuona tena kipenzi changu. Hakika wewe ndiye hatima ya moyo wangu. Hakika wewe ndiye hatima ya moyo wangu.
Za saizi Lameki, umepotea sana.
Nilihitaji hewa kama hiyo, lakini hewa yenyewe imejaa kelele za historia.
Lamek, unakimbia nini tena?
Watu, ahadi, mapenzi yanayovunjika kila siku.
Nani amekuuma safari hii? Wewe ni yule yule, bado umebeba dunia mgongoni.
Sio kuumwa tu, nimechoka kutenda mazuri kwa watu ambao hawawezi kurudisha fadhila hata robo.
Ukirudi, rudi kwa sababu zako na sio kwa ajili ya kivuli.
Sijasema maumivu, ila sijui kama kuna kitu ambacho natakiwa kukumbuka kwenye maisha yangu au kusahau.
Ukitaka kuongea na mimi usipotee tena.
Msalaba wa mapenzi.
Karibu.
Msalaba wa mapenzi. Ulinipa moyo nikaamini, nikaamini upendo wetu hautakufa kamwe. Ukaushika roho yangu kwa densi, ukaniwasha moto bila cheche. Lakini leo najikuta mwenyewe
Mina, mbona kimya sana leo?
kwenye giza nikipambana na mawazo.
Siku nzima hujanitafuta.
Sauti yako ndiyo mwanga wangu,
Meda amenizingira. Kipanya naye amenichanganya. Sitaki tena drama za mapenzi.
lakini safari yetu imejaa mikato.
Huu mtaa unaweka watu kwenye mizunguko yao.
Nimechoka kukukimbiza,
Hata mimi Lameki kanichanganya sana.
lakini moyo bado unakuita.
Kumbe nyinyi wawili bado mna hisia.
Nimejaribu kusahau,
Lakini Medi akijua kutawaka moto, nahofia sana kuhusu hilo.
lakini mapenzi yameniteka.
Naomba nikushauri, usimruhusu Medi akuchagulie maisha yako tena.
Msalaba wa mapenzi na kubeba moyo wangu ukiwa umechoka.
Sawa, siwezi kupingana na moyo wangu tena.
Umenifanya nikupende hata kama roho inatia choka.
Inatosha sasa.
Ukiniangalia vile naanguka tena hata nikiapa.
Msalaba wa mapenzi. Msalaba wa mapenzi.
Bro, kuna mambo yanatembea gizani na media iko sawa kabisa.
Kipanya, wewe na Medi tena.
Nimesikia plani isiyopendekeza ikizungumzwa usiku.
Kama kuna kitu unajua, naomba useme leo.
Bro, hapa sio salama kabisa. Tuonane baadaye.
Msalaba wa mapenzi.
Mina, kuna kitu nataka nikwambie.
Ni kuhusu Lameki, sio?
Ukweli ni kwamba siwezi kukaa mbali na hisia zangu kwa muda mrefu.
Nilijua tu mmoja wenu lazima atarudi kwa mwingine.
Sio hivyo Mina, mimi mwenyewe sielewi hisia zangu ziko wapi.
Lakini Medi atajua tu, na akijua ataumia sana moyoni kuona matokeo yake.
Ndio maana nakuja kwako kuomba ushauri, siendi kwa mtu mwingine.
Uamuzi ni kwako, sikiliza hisia zako na sio kwa kitu kingine.
Sawa, nitachagua.
Lamek, nakuona siku hizi sana uko karibu na Nasu, si ndio?
Nilimkuta tu njiani na tukazungumza mazungumzo ya kawaida sana.
Sio kumkuta njiani. Hakuna kitu chochote kati yenu, sawa?
Medi, acha ubinafsi. Naomba utambue kwamba Nasu sio mali yako kabisa.
Lamek, nisikilize, hili litajulikana. Usizani kama mimi nimeishiwa nguvu, bado nina power.
Naomba utambue kwamba jinsi gani ambavyo unampenda Nasu. Kwa hiyo wewe hauna nafasi kwake.
Well, labda kuna kitu kimoja nikukumbushe ambacho wewe umesahau pia. Unajua mimi sipendi sana kubishana na watoto ambao under 19. Hii sio vita ya ubinafsi Lamek. Hii ni vita kwa ajili ya kudumisha maadili yetu.
Medi Lantos, unaweza kutumia ubabe sehemu yoyote ile, lakini sio kwenye mapenzi. Mapenzi hayahitaji ubabe.
Alafu usisahau level mimi naye tofauti. Nalitambua hilo eh? Waulize wenzako kwa nini walikuwa wananiita Medi Lantos. Alafu ulizia nini maana Lantos. Ukipata majibu, alafu utajua tunawezana au hatuwezani. Siku njema mzee.
Msalaba wa mapenzi. Ulinipa moyo nikaamini, nikaamini upendo wetu hautakufa kamwe. Ukaushika roho yangu kwa densi.
Samahani, nimekuja taarifa, sikupata usingizi kabisa.
Ni sawa, lakini hata mimi siku hizi pia silali.
Lameck kipenzi changu, Medi amenitishia kwa maneno ambayo hayaeleweki.
Nimesikia pia, lakini naomba usiogope. Mimi niko hapa. Sawa?
Lameck, siku zote nimejua wewe ni mtu wa kweli, lakini hii drama imenizidi.
Basi Nasu, kuanzia hii leo hatutoendelea kuficha chochote kile. Umenielewa?
Ulinipa moyo nikaamini,
Mina, nimekuita hapa kwa sababu ya kuongea, lakini sura yako inaonyesha kabisa hauhitaji kuongea na mimi. Naweza tukaongea kweli?
Kipanya, usiniletee tabia zako za kimalaya malaya. Kama unaweza kuongea na kusikiliza.
Najua Mina, ila kuna kitu muhimu. Medi anapanga kumuumiza Lameck.
Unasema nini?
Nilimsikia Medi akiongea maneno ya vitisho, na hivi ninavyokuambia Nasu yuko hatarini.
Unaweza kwenda kwa sasa hivi?
Sawa, tunaweza kwenda sasa hivi. Hatuwezi kuacha watu kisa ujinga.
Lakini safari yetu imejaa mikato.